Hawa ni Iseje Media kutoka viwanja vya Community Center, na hapa tulikuwa na mkutano wa mheshimiwa diwani kata ya Kibondo mjini. Lakini mkutano huo mama yetu mbunge wetu wa Jimbo la Muhambwe naye pia amehudhuria kama mwalikwa. Mbele yangu kuna kijana ambaye ni mkazi wa Kibondo mjini, tutahitaji kumfahamu kwa majina, yeye ni nani, ana nyadhifa gani, anamzungumziaje mheshimiwa diwani Mr. Alex, uongozi wake pamoja na maendeleo. Ndugu, karibu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Dickson William Chiza, ni afisa kilimo wa kata hii ya Kibondo mjini. Kiukweli ni viongozi tuliokuwa nao hususani mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, ni viongozi mahiri ambao wametenda kazi inayoonekana hata katika sekta ya kilimo. Tulikuwa tuko kwenye mkutano hapa, tumeshuhudia moja kwa moja amezungumza na Waziri Bashe mwenye wizara mwenye dhamana na kilimo Tanzania nzima, ili kuweza kupata mustakabali mzima wa mbolea ya kukuzia ambayo mpaka sasa hivi ilikuwa bado ni changamoto, na mheshimiwa waziri ametoa majibu hapa hapa kwenye mkutano kwamba ili swala linakwenda kutatuliwa muda sio mrefu. Hali kadhalika mheshimiwa diwani tumeshirikiana naye katika kujenzi wa madaraja ya kuvuka barabara zinazoelekea kwenye mashamba na tumefaulu kwa 100% na mpaka sasa madaraja yako yanafanyiwa finishing ilikiwemo daraja la kuvuka kwenda Mji Mpya, yakiwemo madaraja ya kwenda Kagoti, nayo tayari tripu zake zimekwisha onekana za mawe, na mkandarasi kama walivyozungumza tayari ataingia kazini muda wowote. Kwa hiyo ni watu ambao tunawategemea sana ndani ya wilaya, ndani ya jimbo na ndani ya kata, tukizungumzia hawa viongozi wetu.
Unawaambiaje wananchi wako wa kata ya Kibondo mjini? Maana tunajua ndo unaowasimamia kuhusu kilimo na mambo mengine ya kimaendeleo juu ya uongozi wako wa afisa gani?
Ninachoweza kukizungumzia zaidi ni wito wangu kwa wananchi wakulima watukufu wa Kibondo mjini. Kwanza kabisa wasione ofisi ya kilimo katika kata kama kituo cha polisi. Tuendelee kushirikiana kama ambavyo tunashirikiana kwa shughuli zote za kilimo, lakini vile tunavyowaita tukiwahitaji katika kuwapa zile taarifa ambazo ni za msingi, basi nao waweze kuonekana. Namba zangu wengi sana wanazo, wananipigia na tunashirikiana nao katika kutatua changamoto nyingi za kilimo na changamoto zinazojitokeza ambazo kwa wakati mwingine unakuta ni za ufugaji. Mfano mifugo wameingia kwenye shamba la mtu, wananipigia simu. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kwa design kama hiyo ili kuweza kuinua kilimo ndani ya kata yetu ya Kibondo mjini, na kama tunavyojua kwamba maeneo ya kata ya Kibondo mjini yanayolimwa ndiyo ambayo yanalisha asilimia kubwa sana katika wilaya yetu hii ya Kibondo. Naweza nikazungumza hivyo kwa sababu najivunia kuwa na wakulima wakubwa, wakulima ambao tunalima kwa tija.
Tuna sekondari ya shule ya sekondari ya Kibondo mjini Malagarasi. Sasa ndani ya kiwanja kile kilichokuwa kinadhaniwa kwamba ni shule ya sekondari ya Malagarasi, kuna sekondari nyingine ambayo imejengwa mle ndani. Una maoni gani juu ya shule hiyo?
Ni jambo jema. Tumeshuhudia katika wilaya nyingine, mikoa mingine masuala hayo yakifanyika. Kinachoangaliwa ni kwamba huduma zile zilizowekwa pale ni katikati. Je, wakazi wa maeneo hayo wanaweza wakaipata ile huduma ya elimu? Wale watoto wao wanaweza wakaipata ile huduma ya elimu kwa usahihi bila mtoto kuchoka kutembea umbali mrefu. Kwa hiyo mimi sioni shida ya aina yoyote. Ukitembea huko Dar es Salaam, ukitembea huko Mwanza, sehemu ambazo zina maeneo finyu kwa ajili ya watu kuwa wengi, maeneo kama unakuta na shule kama tatu. Kwa hiyo sishangai. Kwangu mimi naona kwamba mji wa Kibondo umekuwa, kwa hiyo inapelekea mpaka kuweka sehemu moja shule mbili, ambavyo ni jambo la kimaendeleo, na mtu yeyote anayeweza kulibeza swala hilo ni kwamba uwezo wake wa kufikiria unakuwa umefika hapo. Kwa hatuna jinsi ya kufanya, lakini ni swala ambalo ni la maendeleo. Sisi tunawapongeza Mheshimiwa diwani pamoja na mheshimiwa mbunge kwa jitihada walizozifanya hata kupata hiyo shule moja ambayo hakuna hata senti 10 ambayo mwananchi amechangia. Kwa hiyo sisi tunasema ni jambo la kimaendeleo. Hatuwezi tukasema shule mbili ziko sehemu moja kwamba ni jambo ambalo sio jema. Wale watoto walikuwa wanasoma Zaidi ya 1,000 watoto kwenye shule moja. Sasa wanaenda kugawanyika, wengine wanashuka kwenye shule mpya ya Muhambwe ambayo Mheshimiwa mbunge ametoka kuizungumzia kwenye mkutano huu wa hadhara kwamba Januari inapokea wanafunzi na inaanza kufanya kazi. Sasa hatuwezi tukasema kwamba sio jambo la heri, ni jambo la heri kabisa hili.
Tumeona Kibondo yetu imezidi kusonga mbele na eneo la Malagarasi kuna kituo cha afya. Tungeomba uzungumzie pia huduma hiyo ya kiafya ambayo nafikiri imepatikana chini ya uongozi wa mama yetu mbunge wa Jimbo la Muhambwe pamoja na mheshimiwa diwani wa kata ya Kibondo mjini Mr. Alex Butono. Unazungumziaje kituo hicho cha afya?
Ni kituo ambacho kusema kweli kimechukua almost miaka zaidi ya 10, kilikuwa bado hakijakamilika, lakini ameingia mheshimiwa diwani Alexi pamoja na Dr. Florence, mambo yamefanyika haraka haraka na kituo tayari kipo kama alivyozungumza, na tayari zimetengwa milioni 150 kama alivyozungumza kwenye mkutano hapa mheshimiwa mbunge, za kununua vifaa tiba kwa ajili ya mwaka kesho kituo kianze kufanya kazi. Lakini madaktari kama alivyozungumza pamoja na waganga tayari wamekwisha kuletwa, wapo kwa sasa, wako wanahudumu kwa muda hapo hospitali ya wilaya, na baadaye Januari, mara baada ya vifaa tiba kuwa vimefika, watashuka kwenye kituo chetu cha afya ambacho kimezungumziwa na mheshimiwa mbunge. Kwangu mimi na wananchi wa kata hii, hii ni nuru. Ni nuru. Ulikuwa ni mwendo mrefu wa kutokea pande za Malagarasi, mtu anayetokea Twabagondozi kule maeneo jirani na Twabagondozi Kumwai kwenda hospitali ya wilaya ambapo ilikuwa inamchukua mwendo wa dakika 20 mpaka nusu saa, lakini sasa hivi itakuwa ni dakika 5 tu, ameshatoka kliniki ameenda kwenye matibabu na kurudi. Sasa hiyo ni neema sisi kwetu, na tunawatakia kila laheri viongozi wetu waendelee kutuletea neema ya maendeleo mengine zaidi na zaidi.
Sisi kama Iseje Media tunakushukuru sana kwa muda wako na asante.
Asante sana.